Unakuta mimi kama mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimerap tu ndani mara nyingi, so matamasha mengi ndio yalikuja kunitoa. Sasa na mimi nimeamua kufanya Sauti ya Mtaa ili niwatoe wale ambao wana rap ndani kama mimi kipindi kile.
So leo ndio itakuwa ndio siku pekee ambayo tamasha zitapigwa, si ndio?
Yeah.
Na kuna list ya wasanii wangapi labda ambao watahusika katika tamasha hilo?
Ni wengi sana, cha msingi watu wasogee tu kwenye Sauti ya Mtaa, ya, kwa sababu nikikadiria kwa haraka haraka sio chini ya wasanii 25.
Tamasha zitaanza kuanzia saa ngapi maybe?
Kuanzia saa 1 usiku.
Okay, by the way, na kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni mzee baba kuhusiana na issue ya kuvamiwa, right? Na Estokizi nakumbuka kwamba ni moja kati ya producer ambaye alivamiwa akiwa studioni. Na hii ni moja kati ya story yako ambayo ilienda viral kwamba next umevamiwa mzee baba, watu wamevamia ofisi ukarun mame. Hebu tuambie.
Kila mtaa unajua ukosi kwa story wa mtaa, unajua. Na especially kwa mtu ambaye anakuwa ni famous kama mimi, inakuwa ni tabu kidogo kuanza kuwabishia watu kwa kile story ambao watakuwa wameitunga. So nimeamua tu kuichukulia easy kwa sababu ni vitu ambavyo nimekuwa ni kawaida kwangu kuiona, ni skendo, ni vitu vya kawaida sana, havinitishi.
Haina mbaya mzee baba Skipper.
Yes, yo, yes, yo, yes, yo.
Mambo vipi?
Fresh sana.
Sogelea mic mzee wangu, usiogope.
Yeah, that's what's up.
Haina mbaya, uko poa?
Yeah, niko poa kabisa, niko fresh.
Haina mbaya, au sio?
Yeah, my man.
Okay, soko la muziki sasa hivi linapanda, unajua eh?
Yeah.
Wasanii wengi wa hip hop 2020 wameshatoa album, unaona eh? Mixtape, EP, extended playlist I mean.
Yes.
Na wewe ni moja kati ya watu ambao mlitoa EP zenu na vipi EP inalipa mzee baba?
Yeah. Kwanza naweza nikakukanusha hapo kwenye kutoa EP, japokuwa niliandaa mazingira yote ya kutaka kuachia EP na EP nilikuwa nimesha prepare kabisa hadi event ilikuwa ishaandaliwa, lakini sikupata bahati ya kuiachia kwa sababu ya sababu zilizokuwepo nje ya uwezo wangu.
Yeah. Ambacho labda kilikuwa kimekwamisha hiyo ngoma isitembee.
Yeah, I see. Kwa sababu nilikuwa nimeshaandaa vitu vingi sana. Nishagharamika kulipia ukumbi, kulipia posters za kutengenezwa, kuinvest, kualika wasanii kutoka.